Na baada ya kutaabika kwa zaidi ya miaka 11, hatimaye mahakama ya mazingira hapa Nairobi imeamuru serikali kuwalipa wakazi wa sehemu ya mabanda ya Owino Uhuru huko Mombasa shilingi bilioni 1.3. Fedha hizi ni fidia ya vifo na ulemavu waliopata kutokana na sumu kali ya madini ya lead katika kiwanda cha vyuma. Kisa chao kilipata umaarufu wa kimataifa baada ya kuangaziwa na KTN News miaka 5 iliyopita. Mahakama vile vile imependekeza shilingi milioni 700 kulipia usafishaji wa mtaa huo ambao umewapoteza zaidi ya watu 50. Lakini hisia ziko vipi nyanjani? Mwanahabari wetu Tobias Chanji anaarifu.
Mzee Alfred Ogola amelemaa mguu mmoja, ila hili alimzuii kupenya vichochoro vya mtaa huu wa Owino Uhuru ulio na takriban nyumba 250 na watu zaidi ya 3800, ardhi ikiwa ekari 11 unusu. Akiwa na huu mkongojo wake, anatuelekeza katika nyumba hii ambako amepaita nyumbani tangu mwaka 1974. Kati ya miaka 11 iliyopita amepata ulemavu uliochangiwa na sumu ya madini ya lead.
Mpaka sasa natembea na chuma sauri hiyo leg.
Ni mzee mwenye familia kubwa, watoto na wajukuu 17 ambao nyumba yao ni mkabala na kanisa hili ambalo lisalia kuwa ndiyo imani yake ya kurahisisha mzigo wa maisha. Wanao wanne walikatiza masomo baada ya afya kuzorota, huku mwingine akikosa uwezo wa kusikia. Akilinganisha na yale aliyopitia, fidia waliopewa na mahakama ni kiduchu.
Serikali pia ingie kati. Hiyo komesho peke yake hatoshi, watu wamekuwa kilema, wengine wamekufa. Wafikirie bila tutakuwa hapo mbeleni.
James Mwangi kwa mfano alimpoteza mkewe na hata nia ya kuoa tena haipo.
Hata siwezi kulala na mwanamke, hata nikijaribu huwa siwezi. Kwa hivyo bibi yangu aliaga kitambo, nikabakia mimi na watoto wangu.
Phyllis Omido ambaye ni mkurugenzi wa shirika la Center for Justice Governance and Environmental Action linalohusika na haki ya kimazingira amekuwa mstari wa mbele kutafuta haki mtaani humu. Anasema zaidi ya watu 50 walipoteza maisha kutokana na sumu ya madini hiyo.
Watoto wale wamezaliwa wakawa wamezaliwa wakafa ni zaidi ya 30, lakini tukihesabu mimba ambayo imeavya ni zaidi ya 200.
Katika uamuzi huu wa mahakama, serikali itatoa asilimia 70 ya fidia ya shilingi bilioni 1.3, huku kiwanda cha Metal Refinery chenye kitovu chake nchini India kikigharamia asilimia 25. Nayo kampuni ya Penguin Paper and Book inayohusishwa na mwanasiasa wa Mombasa ikitarajiwa kugharamia asilimia 5. Fedha hizi zafaa kulipwa chini ya miezi mitatu.
Kila mtu apimwe damu, watoto wale waliathirika wapimwe damu na kuhakikisha kuwa viwango vyao vinaanza kurudi chini.
Lakini kwa sasa macho yao na masikio yameelekezewa serikali.
Kwa hivyo macho yetu sasa inatazama serikali.
Tobias Chanji, KTN News, kaunti ya Mombasa.
Na